Ni wasaa ya moyoni ambapo tuna kisa ya ndugu yetu Patrick hapa, ambapo Patrick anasema kwamba wapendwa wasikilizaji na mtangazaji Abel Lowassa, habari za jioni. Natumaini kwamba mnaendelea vizuri na pole kwa majukumu ya kutwa nzima ya leo. Mimi ni msikilizaji mwenzenu Patrick kutoka mkoani Manyara. Anasema kwamba nimevutiwa sana na kipindi hiki cha mikasa, maana mnaosaidia waliokata tamaa na kukosa majibu ya matatizo yao. Anasema mimi kama nilivyotangulia kusema, mimi naitwa Patrick kutoka Manyara. Nilikuwa naishi na mke wangu, Mungu akatujalia watoto wawili wa kiume. Tulikuwa tukiishi kwa amani na upendo na maisha yetu, hakika Mungu ametubariki sana. Anasema mke wangu alikuwa ananipenda sana na mimi pia nilikuwa nampenda sana pamoja na watoto wangu. Msikilizaji na mtangazaji, maisha yalikuja kubadilika sana wakati wa janga la Uviko 19, maana kazi niliyokuwa nafanya ya wageni iliota nyasi. Anasema tukawa tupo tu nyumbani, sina ramani kabisa. Anasema mke wangu aliendelea kunivumilia, lakini maisha yakawa magumu sana. Sina kazi, sina chochote mtangazaji. Yaani ungeniona kipindi hicho, yani nipo kama tu chokora. Maisha yalinipiga kweli kweli. Anasema chakula cha watoto nilikuwa naomba kwa marafiki na ndugu, wakinipa chochote napata kamlo ya siku moja au mbili. Anasema nilianza kujishughulisha na kazi ndogo ndogo ili nipate riziki kwa ajili ya familia yangu. Nilikuwa napambana na umachinga, mara kuwachotea watu maji, na Mungu naye hakuniacha. Hakika kiukweli familia haijawahi lala njaa. Msikilizaji, cha ajabu kabisa, mke wangu aliamua kunitoroka, na kilichoniumiza zaidi, alitoroka na watoto wangu. Ukweli ni kwamba niliumia sana mtangazaji, iliuma sana. Anasema nilikuta barua imeandikwa na mke wangu kuniandikia mimi, na barua ilikuwa inasema hivi: naomba unisamehe Baba Allen, siwezi kuishi tena na wewe. Maisha haya siyawezi kwa kweli. Nimechoka, nimeamua kwenda kutafuta maisha yangu na wanangu. Endelea kupambana na maisha yako, nikutakie maisha mema. Ukweli ni kwamba niliumia sana baada ya kusoma ujumbe wake, na nikabaki na maswali kichwani, nini nimemkosea? Mbona napambana kama wanaume wengine? Mbona natunza familia yangu tu vizuri? Au ni kwa vile hatupati mlo kama mwanzo? Nilijiuliza maswali mengi sana huku machozi yakinidondoka. Nilitamani usiku usiingie kabisa mtangazaji. Kiukweli ni kwamba maisha yangu yakawa magumu sana, maana nilikuwa mtu wa kuwaza tu. Familia yangu sina mawasiliano, sijui walipo. Hakika niliumia sana. Nasema nilichofanya nikaamua kwenda kwao, nikathibitisha kama je, walienda nyumbani kwao. Cha ajabu nimefika kwa wazazi wake nikaambiwa hajafika. Na wazazi wananiuliza, kwani kuna shida gani kati yenu wawili? Niliamua kuwaeleza wazazi wake na wao walionyesha kuumizwa sana na jambo hilo. Basi nikaamua kuendelea na maisha, na baada ya miezi kadhaa nikaambiwa na rafiki yangu kuwa mke wangu yupo jijini Dar es Salaam na ameolewa na mwanaume mwingine. Kwanza sikuamini jambo hilo. Niliamua kufunga safari nikashuhudie kwa macho yangu mwenyewe. Na kweli nikafika Kigamboni, na kweli mke wangu ni mke wa mtu. Na nilichofanya, niliamua kuwachukua watoto wangu nikaja nao nyumbani. Maisha yaliendelea na nikaendelea kupambana na Mungu akanisaidia kurudi kazini, maisha yakaendelea. Niliamua kuwalea watoto wangu na Mungu akawasaidia na wakaendelea kukua tu vizuri. Miezi kadhaa iliyopita nilipata message ya mke wangu, eti ananiomba msamaha arudi nyumbani tuwalee watoto wetu, na hapo alipo tayari ana watoto wawili wa mume mwingine. Yaani message hiyo ilinichekesha sana, eti turudiane na mke wangu na ana watoto ambao sio watoto wangu. Da, hii ni hatari. Naomba turudiane, na anadai kuwa ameachana na mume wake. Naombeni mnishauri, maana kwa kweli mimi sipo tayari na nimechoka na SMS za kila siku na simu ya kuomba msamaha.
Nimezichoka. Naombeni ushauri jamani. Natumaini kupitia ushauri wenu akili yangu itatulia. Okay, kwa kwamba ndo unafungulia sauti ya redio yako, natumaini kwamba umeweza kusikia vizuri na utatoa ushauri kuhusiana na kisa kwa Patrick. Sasa nipokee simu kama 2 3 alafu nisome message hapa katika laini ya simu hapa. Halo.
Halo kaka, hapo studio.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, bwana asifiwe.
Amina. Karibu tuombe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kiba kutoka pande za Bangata Madukani.
Karibu sana kutoka Bangata.
Mimi nilikuwa namshauri huyo kaka, hata na sisi tuna maisha magumu. Hakuna mtu ambaye maisha Mungu ampangii. Majaribu yanakuwepo. Majaribu ni kipimo cha maisha ya mtu, sasa ni kipimo chake cha maisha. Yeye ndiye mwenye kuweka maamuzi. Mwanamke amevunja ndoa, ameondoka, ameolewa na bwana mwingine. Ya yeye ya kutumia kanuni zozote za Biblia za kuweza kuvunja agano lolote la ndoa. Aliyevunja ndoa ni mwanamke.
Hello.
Halo?
Nakusikia, nakusikia.
Ndio, aliyevunja agano la ndoa ni mwanamke. Kwa kweli sioni fedheha yoyote wala sioni dhambi yoyote ya mwanaume huyo kuishi na familia yake peke yake.
Yaani watoto wake.
Aombe tu Mungu na aendelee kumuomba Mungu, Mungu ampe mwenza mwingine, ila huyo sio wa kwake.
Okay.
Mungu amemwonyesha mapema. Huo ndio ushauri wangu kwa huyo kaka.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante hapo studio.
Asante, asante.
Laying yourself down, raising up the
Sawa, katika laini ya simu hapa. Halo.
Halo,
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
naongea na Isaya, niko maeneo ya Monduli.
Karibu Isaya kutoka maeneo ya Monduli.
Ushauri wangu ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi nampa huyo jamaa pole sana, nampa pole sana kwa sababu hiyo ni changamoto kubwa maisha. Lakini nasema ingekuwa kuna kanuni inayoruhusu mtu kuombewa mabaya, kweli yule angeombewa akose kibali, asipate tena mwanaume wa kumuoa, kwa sababu Mungu amekupa mume akakupa na watoto wawili, huku ukatoka kwa yule aliyokupa na Mwenyezi Mungu, alafu ukakimbilia mwingine kule, ukaenda kule ukasalishwa tena mwanaume mwingine watoto wawili.
Naam, naam.
Kweli sasa tunaona hiyo ni unyama mbaya.
Naam, naam.
Yule mama ingekuwa mimi sidhani kama ameshaachana hata na huyo mtu, mimi nadhani anamjoi huyo mume wake wa kwanza, maana angekuwa ameachana kweli, Mungu amkoseshe kibali asimpate mwanaume mwingine, kwa sababu amemnyanyasa huyo mume wake kabisa.
Asante sana kutoka
Lakini naomba yule ndugu pole sana, akae na kumuomba Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema.
Asante sana.
Mungu anaweza kumpa mwanamke mwingine mwenye uvumilivu wa maisha.
Barikiwe sana.
Bwana, kwa hiyo Mungu ambariki tu mtu wake.
Asante. Asante sana.
Na.
Sawa, message ni nyingi kweli kweli, simu mbili za mwisho tafadhali. Nipite na message haraka haraka kwa sababu ya muda. Tuweze kuwasikiliza na wenzetu waliotutumia message hapa wanatoa ushauri gani.
Okay, nipite na message hapa ulionitumia kupitia 0755442299. Nasema kwamba kwenye message hapa nianze na huyo hapa. Anasema mimi ni anasema naitwa Nanta Muhammad, anasema nilikuwa okay, sijamuelewa vizuri huyo, asante sana. Mwingine anasema hapa kwenye message, anasema huyo hafai, atulie tu, Mungu atampa mwenza sahihi, huyo ana tamaa, asikubali kabisa. Ndicho alichotuandikia, asante sana kwa message yako. Lakini mwingine anasema kwamba Zawadi kutoka pande za Kichareto, Bangata, anasema mimi ni kiukweli kaka nakupa pole sana, wewe tambua tu au viumbe wenzetu hawajuagi kuvumilia kwa lolote. Sawa, ndicho alichotuandikia, asante sana. Mwingine anasema kwamba kwa majina naitwa Daudi kutoka pande za Mwanza Nyegezi, hapa ni shauri tu kakaangu Patrick asamee tu mara 70. Anasema amrudishe wale watoto pamoja, maana maisha ndo haya haya tu. Sawa. Mwingine anasema kwamba shalom mtangazaji, ushauri wangu atulize akili, kwani hawa viumbe hawaambiliki. By Stefano Thomas kutoka pande za Ngiresi. Haya bwana. Anasema ndugu pole sana sana, ushauri wangu kwako ni hii, wewe baki na watoto wako na yeye abaki na wanawe, maana hujui mtu amekuja kwa njia nyingine ya kukuumiza. Anasema usikubali, wewe baki na watoto wako. Anasema warudiane tu, wasameane. Sawa. Mwingine anasema na mshauri aachane naye, naitwa Mbesai Loswaki. Sawa. Mwingine anasema kwamba mimi namshauri tu amsamehe, kwani hakuna mtu asiyekosea. Anasema mimi ni toto la Kichaga. Asante. Mwingine anasema kwamba naitwa Meja kutoka Kioga. Anasema mimi kama mimi nisingekubali kurudiana naye na mwanamke kama huyo mwenye tamaa, siwezi kabisa. Anasema amrudie tu mke wake kama bado anampenda. Karen hapa. Asante sana Karen. Mwingine anasema kwamba anaitwa Patrick kutoka Sinoni, na mshauri Patrick amsamee ili wale familia pamoja.
Open without
Sawa. Mwingine anasema kwamba anaitwa Joel, mimi natoa ushauri wa rudiani jamani.
there was mercy in your
Mwingine anasema kwamba Enoch hapa kutokea Mbuguni, mimi namshauri arudiane tu.
came the word from a throne.
Mwingine anasema naitwa Evelyn kutoka Kijenge, ningekuwa ndo mimi mwanaume wake nisingekubali kurudiana naye, sababu aliniacha kwa sababu ya maisha magumu.
Praise the Son,
Asante sana Evelyn. Mwingine anasema kwamba anaitwa Zu Mustafa, naishi Moshi, amsamehe, wanadamu wameumbiwa kusamehe.
God of
Mwingine anasema kwamba Emmanuel nipo Arusha, huyo jamaa asirudiane naye, yule mwanamke msaliti hafai tena, atafute mke mwingine, maisha yaendelee. Mwingine anasema kwamba cha kumshauri achane naye tu, kwani yule mwanaume mwingine akimwambia warudiane atamwacha tena mume wake huyo. Kaka aendelee tu kwa wale watoto wake. Ndicho alichotuandikia. Asante sana.
the cross for
Sawa, kwa majina naitwa Stanboy, nko Arusha. Kama ndio hivyo, yeye ndiye mwenyewe na walikuwa katika maisha kama mwanamke, Aliamua kuondoka kwa mme wake, haina haja ya kurudiana naye mkewe kwa sababu aliondoka yeye mwanamke. Sawa. Asante sana kwa meseji yako. Anasema naitwa Barak Jacob. Kwa ushauri wangu kwa jamaa, jinsi mapenzi yanauma, mimi naona jamaa afanye tu maamuzi magumu, bora aachane naye tu, atafute maisha yake na Mungu atambariki tu. Hata akisema amsamehe, najua hiyo ndoa haitakuwa vizuri sana kama mwanzo. Anasema kwamba Shalom Studio, na mshauri huyo kijana wasirudiane, azidi kulea watoto wake kwanza. Huyo mwanamke amemuonyesha mwanaume huyo dharau sana. Mimi nawaza, je, huyo mwanamke akirudi na magonjwa amletee huyo kaka, itakuwaje hapa? Kuna kazi, azidi kumwomba Mungu. By Eliudi Urio wa Nshupu Meru. Asante sana Eliudi kutoka pande za Nshupu Meru. Anasema naitwa Nei kutoka Monduli Juu. Mimi namshauri arudiane naye mke wake. Kosa la kwanza sio kosa, kurudia kosa ndo kosa, na nadhani atakuwa amejifunza. Anasema naitwa Teresia Mbuya, nampa pole sana huyo kaka, kikubwa aendelee kuwalea watoto wake tu, maana huyo mwanamke hana uvumilivu wakati wa shida, ila aha, sawa. Sawa, message nyingine anasema shalom, kwa majina naitwa Rachel Mzava. Ushauri wangu kwa huyo kaka asirudiane naye kabisa, maana huyo mwanamke sio mtu mzuri kabisa. Ina maana anampenda mtu akiwa na kazi nzuri bila kujua kuna leo na kesho. Anasema huyo kaka abadilishe kabisa line, asimsumbue, amuombe Mungu atampa mwanamke mzuri anayejua kuna kupata na kukosa. Anaitwa Rachel Mzava kutoka Arusha. Asante sana Rachel pia kwa message yako. Mwingine anasema kwamba kaka Patrick huyo usirudiane naye, maana anasema kakuacha wakati ukiwa kwenye magumu haswa. Anasema tena hakuacha, anasema hukuacha kupambana kama wa kiume, huyo usimrudiane naye. Ndio maana anasema ukitapika huwezi kuyarudia tena matapishi tumboni au mdomoni. Kwa hiyo na yeye awalee hao watoto wake aliyejipatia huko ugenini. Na wewe kaka Patrick endelea kuwalea wa kwako, usikate tamaa, pambana kweli kweli. Alikuwa mke wako zamani, lakini sasa ni mke wa mwingine. Hata kama wameachana, huyo basi tu nisome kama Ninga from Arusha Mianzini. Asante sana Ninga kutoka pande za Arusha Mianzini. Anasema mimi namshauri arudiane naye tu, maana ataweza kuoa mke mwingine akawa jaribu kubwa kuliko huyo wa kwanza. Pia hata ikiwa mke mwingine hawezi kulea watoto wa mke mwingine, watoto watateseka sana tu. Ni Jacqueline mkoa Meru. Anasema kwenye message hapa, naomba kibao cha Israel Mbonyi, sikiliza dunia by Kamanda Ebeneza pande za Ngirisi hapa Meru. Okay. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Julius kutoka Songolo. Kwa kweli inasikitisha sana. Kwa ushauri wangu amsamehe, maana ndo maisha. Sawa, mwingine anatuandikia anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Michael Palanjo natoka Lerai. Ushauri wangu huyo bwana hakuna haja ya kurudiana naye tena, abadilishe laini ya simu. Dakika 50 sasa, msikilizaji, message ni nyingi kweli kweli hapa. Tunamshauri ndugu yetu Patrick ili aweze kuchukua yale ambayo tunamshauri hapa. Anasema mimi namshauri arudiane na mke wake tu, maana yeye pia ni mwanadamu, anakosea pia. Mungu anasamehe, yeye ni mwanadamu. Asema yeye ni mwanadamu, amsamehe tu. Sawa. Mwingine anatuandikia anasema kwamba mimi ni Mohamed Ashure. Anasema ushauri wa kumshauri arudiane na nyumbani kwa Sielewi hapa vizuri, lakini asante kwa message yako. Mwingine anasema kwamba mimi naitwa Rose, mimi namshauri tu amsamehe mke wake na arudiane naye. Asante sana Rose. Sawa. Mwingine anasema kwamba naitwa Esther toka Mererani, namshauri tu warudiane naye, maana itakuwa ameshajifunza jamani, warudiane. Anasema kufanya kosa mara moja sio kosa, mi nadhani ameona umuhimu wa mume wake.
Praise, Lord Jesus, this song forever yours.
Sawa, asante kwa kutuma meseji hapa
And a thousand more, a thousand hallelujahs.
kumshauri Patrick. Na kwako pia, labda pengine una mkasa unahitaji kupata ushauri hapa, sawa, wasiliana nami moja kwa moja kwa namba hii hapa ya kutuma kisa, labda kisa chako wewe nitumie kwa namba hii hapa ambayo nakutajia hivi sasa, alafu basi nikipata nitaweka hapa moja kwa moja na wasikilizaji watatoa ushauri kwa ajili yako. Namba ni 0765012933. Hiyo ni kwa ajili tu ya kunitumia mkasa au kisa chako moja kwa moja au changamoto inayokupata. 0765012933. Lakini namba kuchangia kisa hapa au changamoto ya mwenzetu ni 0755442299. Nitapokea simu chache hapa. Kama utapiga simu yako, tuna dakika kama 8 tu hapa tuweze kusign out, kwa sababu pia tulianza wote nchi ya ahadi kuanzia pale saa 1:30 usiku mpaka sasa kasoro dakika 8 tu iweze kutimu saa 5 kamili usiku.
Drench my soul, His mercy and grace unfold. I hunger and thirst, I hunger and thirst.
Sawa, nipokee simu hapa katika line ya simu hapa. Halo.
Hello.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Naam, nakupata, karibu sana. Tuambie unaitwa nani?
Unaongea na Baraka kutoka mkoa wa Arusha.
Baraka, karibu sana.
Mimi namshauri huyo ndugu yangu sirudiane naye kabisa. Maana yeye huyo sasa alikuwa anampenda huyo kama kimaslahi. Kwa hiyo mimi namshauri asirudiane naye kabisa.
Asante sana Baraka.
Yeah. Yeye abaki tu kuwalea watoto wake, aendelee kumwomba Mungu.
Asante sana.
Atamsaidia, atampata atakayempenda kuliko huyo.
Asante sana.
Haya.
Haya. Sawa Baraka, asante. Katika laini ya simu hapa. Halo. Halo. Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana, tuambie unaitwa nani?
Ninaitwa Safisha kutoka Arusha.
Karibu sana.
Nilikuwa nina shauri huyo kaka asimrudie tena huyo mwanamke. Mimi naona huyo mwanamke amrudisha tu kwenye maisha yake, kwa sababu huyo dada mwenyewe hata hajitambui, yuko na watoto wanne bado ana msimamo mume ni yupi. Kwa hiyo namshauri huyo Patrick alelee watoto wake, amwombe Mungu ampe mke, na huyo dada abakie na huyo mume, kwa sababu ni kwamba alimuona Patrick hafai, ndio maana akaenda kuolewa huko alikoenda.
Naam. Asante sana kwa ushauri wako.
Ndio ushauri wangu.
Asante sana kwa ushauri wako. Asante kwa ushauri.
Halo.
Asante kwa ushauri wako kwa Patrick. Asante sana.
Halo.
Nakupata, nasema asante.
Patrick aendelee tu na maisha yake, kwa sababu pengine huyo dada kumpenda, alipenda kipato chake alichokuwa nacho. Baada ya kutoweka kwa kipato chake, naye akaamua aende. Vile labda amemwona Patrick anao neema, anataka kurudiana naye, kwa hiyo atakuwa anamyumbisha yumbisha, alafu atajenga nani uhusiano poa na huyo mume wa pili. Huyo mume wa pili na Patrick watajijengea tena uadui. Kwa hiyo Patrick atulie, amwombe Mungu ampatie mke mwingine.
Asante sana.
Asante.
Asante sana kwa ushauri wako.
Asante.
Amina, amina. Asante sana. Sawa. Asante.
Amina.
Okay. Muda na usio rafiki sasa tuhitimishe. Sawa. Wasikilizaji ni wengi sana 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 sana. Message ni nyingi zinaendelea kumiminika kwa kweli kwa ajili ya kisa wakimshauri Patrick. Lakini sasa nifanyaje? Muda nao sio rafiki bwana, tutaona laki. Kesho ndio ni siku hapa tutaruka na kisa kingine hapa. Lakini niruke na message mbili tatu. Nasema mimi namshauri amsamehe, maana Mungu alisema tusameheane mara 7 70 by Enoch. Sawa. Mimi Isaya toka Monduli, ushauri wangu asikubali tena kabisa. Sawa. Katika laini ya simu hapa, hello.
Hello?
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa ushauri wako mtumishi.
Naam.
Karibu kwa ushauri wako.
Mkononi.
Sawa, naona tuelewani. Sawa, sema kwenye message hapa sawa. Anasema mimi naitwa Geoffrey, nipo Arusha. Huyo jamaa na mshauri amwache tu, atafute mwingine wa kuwa naye, maana wanawake wapo wengi sana, akirudi anaweza akafanya mambo makubwa kuliko hayo aliyofanya. Sawa, nami nihitimishe hapa. Asante kwa kusikiliza 97.7 Bar Malum FM, na natumaini kwamba kuna mambo mazuri umeyapata kupitia nje ya ahadi na ndani ya moyoni pia na Patrick. Natumaini kwamba ushauri umepokea kutoka kwa wasikilizaji na wachungaji pia wamepiga simu wamekushauri. Sasa wewe chukua maamuzi yako, lakini pia unaweza pia ili swala ukapeleka kwa watumishi wako wa kiroho, watafute namna pia na wasikilize wanasemaje kuhusiana na swala hili. Unaposhauriwa balance, alafu basi utaona pia, lakini pia muombe Mungu, Roho Mtakatifu afanye maamuzi ndani yako. Kwa hiyo kuwa karibu na Mungu, muombe Mungu, alafu nadhani utapata majibu. Barikiwe sana. Mimi ni Abel Said Lowassa.